Jaji Mshibe amesema sheria ya Mufti inafanyiwa marekebisho kwa lengo la kumpa nguvu katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi hiyo ambayo awali yalikosekana. Amesema hayo huko Tunguu katika ofisi ya
Tutazitafsiri sheria, tutazipeleka na tutakwenda tupeni sapoti kutuongoza. Hii ni mara ya kwanza Zanzibar kufanya sheria kuzipeleka kwa watu wakatupa maoni. Leo ukisoma sheria ya ushahidi ni maoni yenu matupu ya watu.
Serikali ikaanzisha vitengo vingi na sheria zake ili kuepusha yale matatizo katika jamii na kila mtu apate haki yake ambayo inastahiki. Ndio lengo la sheria hizi kuwepo.
Wakitoa maoni yao, wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wamesema kukosekana kwa elimu ya kutosha kwa jamii ni kikwazo katika utekelezaji wa sheria hizo.
Kosa moja kwamba zile sheria haziko katika lugha yetu, lakini B, Wazanzibari hawana tabia ya kusoma.
Soma.
Tumefahamiana eh? Sasa kama hatuna tabia ya kusoma, ndio maana tutakuwa tunaendelea na makosa mara zote. Mimi nasema kama hii sheria kama inatungwa, maana yake ipitishwe, lakini jamii inatakiwa ipate elimu.
Ofisi ya Mufti. Ofisi ya Mufti nataka nichangie sehemu mbili. Sehemu watu wote na walikuwa hawana dini. Je, hawa watu walikuwa hawana dini, sijaona kifungu chao, vipi tutawahudumia?
Sheria ya kwanza hiyo ya ardhi, lakini sikuona kipengee cha hii ardhi inayoombwa imetoka kwa kina nani.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.